Kinara wa ODM Raila Odinga kwa siku ya tatu mfululizo aliendeleza kampeni eneo la magharibi na kwa siku ya pili akikita kambi katika eneo la Kakamega.
Wote wako hapa Baba, hawa ni majeshi wako.
Siku yake Odinga ikianza na ibada katika kanisa la Kikatoliki la St. Joseph Shibuye, ambako Raila aliwarai wenyeji kumuunga katika azma yake anayodai ni ya kukomboa nchi.
Mtaona mabadiliko makubwa. Tutaonyesha nyinyi kwamba tumeanza mwenendo mpya katika taifa la Kenya. Ili adui wetu mkubwa inaitwa ufisadi, tutamkabili hii ufisadi, tutaangalia yeye kwa macho kwa macho na tutamenyana na yeye mundu huu.
Baadaye msafara wake ulipitia maeneo ya Shinyalu kabla ya kumalizia eneo la Navakholo, ambapo alipitisha ujumbe wake wa kile anapania kutekeleza iwapo azma ya urais itafua dafu.
Tutasaidia wakulima wetu kwa upande ya kilimo, hii kwa upande ya kulima kuleta ile services ya tingatinga, pili kwa upande ya mbegu, tatu kwa upande ya mbolea na nne kwa upande ya soko, ili wakulima wetu waweze kupata haki yao kulingana na jasho yao. Sawa?
Eneo la Kakamega lina wapiga kura zaidi ya 700,000 na ndilo kubwa zaidi kwa idadi ya wapiga kura magharibi, huku swala la umoja wa jamii ya Waluhya likichipuka. Kinara wa ANC Musalia Mudavadi na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula wakishutumiwa kwa kuhujumu umoja wa jamii ya Mulembe.
Wakati Ruto alinunua Musalia na akachukua Wetangula bure kama ugali sosa, sisi tulijiuliza katika chama tukajiuliza, sisi tunaweza toshea kwa wheelbarrow kweli? Watu wa Navakholo, mnaweza toshea kwa wheelbarrow kweli?
Odinga anasisitiza nchi lazima ibadili mkondo iwapo itahitaji kuafikia malengo yake.
Baba ataleta social protection program hapa Kenya, na wale jamii ambayo hawana chochote watapata kila mwezi kutoka serikali shilingi 6,000.
Kulingana na kinara wa ODM, Kenya imezidi kupoteza idadi kubwa ya fedha na yeye ndiye suluhu ya tatizo hilo. Odinga anadai kuwa wapinzani wake hawana jawabu la kuondoa Wakenya kwenye pingu za ufukara.
Nataka Kenya mpya, Kenya ambayo iko safi, ambayo mtu anafanya kazi anapata haki yake kulingana na jasho lake.
Walioandamana naye Odinga wakimsuta naibu rais William Ruto na kumtaja kama kiongozi aliyekosa maadili.
Waluhya gani ameweka kwa serikali? Si tunajua wale aliweka. Si ni Kosgei na Keter na mwingine na yule mwingine.
William Ruto want to tell you today as a neighbor, don't lie to the Luhya community using Wetangula and Musalia that you'll give us 30% of the government. Hiyo ni uongo.
Hafla hii ilishuhudia kuhama kwa kinara wa bunge la kitaifa Emmanuel Wangwe hadi chama cha ODM.
Tuko na 22 MCA aspirants wanatafuta viti 5. Tutahakikisha ODM na Azimio tuko ndani pamoja, tutapata viti zetu.
Hapo kesho kinara wa ODM Raila Odinga anatarajiwa kuendelea kukita kambi papa hapa katika kaunti ya Kakamega kwa rai wenyeji wa Pan Paper na maeneo mengine kuunga mkono azma yake ya urais Agosti 9. Martin Opio, kaunti ya Kakamega.